Nina pikipiki fulani hapo, na siku moja nikiendesha hiyo pikipiki nikielekea kwa nyumba, nikapata mtu njiani saa 2 usiku akanisimamisha. Kijana mdogo Gen Z, harmless. Aliponisimamisha mimi nikasimama, sijui hata nini ilinifanya nikasimama, lakini nikasimama. Na akaniambia tafadhali nifikishe hapa Genesis, alafu unirudishe hivi. Nikamwambia sawa twende. Akaniuliza utanicharge pesa ngapi? Nikamwambia leta 150. Hata akabagain akaniambia si nikupatie 120. Nikamwambia sawa twende. Nikamchukua. Lakini sauti ikapita kwa akili yangu ambayo si ya kawaida. Omba huyu kijana ni mwizi. Sijawahi ombea mtu mimi nikimbeba kwenye motorbike. Saa ingine unajua ukiwa na motorbike ndio ni personal, lakini saa ingine unaweza ifanyia boda, si ndio? Sasa nikibeba mtu huwa simuombeangi, sikuwa namuombea kitambo. Sasa vile hiyo sauti ilipita, hata tunaongea story vizuri tukienda, sauti ikapita, omba huyu kijana ni mwizi. Na mimi nikaomba, Bwana protect me from him if he is a thief in the name of Jesus, amen. Na amani ikawa ndani ya moyo wangu. Tukafika pale alipotaka kushukia, aenda achukue vitu zake arudi. Lakini akaniambia, na si unisaidie simu yako nimpigie nitolee hizo vitu zangu, mimi sitaki kwenda huko, hata amenikasirisha, sitaki mambo ya. Okay, sawa, mimi ni Mkristo mzuri. Tulia. Nikatoa simu, nikanunua credit, haikuwa na credit, nikampa. Akapiga hivi, nikaona anasema alo alo, alafu anaingia ndani ya hiyo gate, chu, alo, ananyamaza. Nikangoja dakika 2, nikasema ile ni ombi gani niliomba? Hebu nishuke nione. Nikashuka, nikalock kichwa ya motorbike, nikaingia ndani. Kuna jamaa ameingia hapa, aliniambia anaingia na atoke, turudi penye nilimtoa. Nani? Hakuna mtu anamjua. Kwenda kuzunguka hivi wakapata amekanyaga wall, ameruka akaenda. Jameni, Mungu hata akanithibitishia, wacha achukue simu, lakini angefanya kitu kikubwa kuliko hicho. Hallelujah. God protects his people. Yaani ni kama, si eti ni kama, ni kweli malaika wangali wanatembea nasi kila mahali. Sometimes they can even speak.